Ya wananchi bwana, si ndio? Ndio maana tunasema daima haturudi nyuma sisi. Sasa nimepita nikasema wananchi wamejitokeza kwa wingi, siwezi kuwaacha hivi hivi, lazima na mimi nije niwasalimie. Kwa hiyo kwanza nawapa salamu, alafu la pili, hizo salamu zilikuwa za kwangu. Salamu za pili zatoka kwa Mwamba. Mwamba gani? Mwamba gani? Hebu engineer yuko Brazil. Na ukimwona engineer anasafiri safiri hivi, ogopa sana. Ukimwona jamaa anasafiri hivi, muogope. Manake kuna mambo makubwa na mazuri yanakuja. Lakini tunaanza tarehe 12 wananchi, si ndio? Nimeona wanaanza kutamba huko, sijui tiketi wako asilimia ngapi, tunajua zile namba zao, si ndio? Hawana maajabu, au sio? Sikio alizidi kichwa. Wale si watoto wetu, tukawaoneshe uwanjani tarehe 12. Sisi hatuna gap pale uwanjani, si ndio? Tunanunua zote, tunajaza na kingine, na tutaweka skrini nyingine kubwa zaidi ya hii. Shamba la bibi na nje na mtaa mzima wa Temeke. Watatujua zaidi tarehe 16. Ewa wananchi, viongozi wenu tumefanya kazi kubwa, tumewaletea watu wenye uwezo kuliko ambao mmewahi kuona hapa Tanzania. Zamani tulikuwa tunaye mzee Sunday Manara, alikuwa anaitwa kompyuta, si ndio? Sasa hivi tuna mtu ana akili mnemba, AI, anaitwa nani? Doumbia. Nani? Mohamed Doumbia. Halafu kuna mtu mmoja Mtanzania baba, wakapiga kelele we, wakasemaje? Wamesema vipi? Akafanya nini? Sasa zile kelele zote zile, anaondoka anaondoka aondoke, walikuwa wanafanya nini? Wanaogopa. Sasa tukamuongezea nguvu. Doumbia una Lasin, Lasin bwana, Lasin. Hebu alafu kuna jitu kama tembo. Tembo, mnamjua tembo? Nani? Tembo huyo. Si mliona pale Kigali mambo aliyofanya? Kapiga mikasi. Alafu nyinyi mmezoea kumuona Baka na Jobu na Mwamnyeto. Kuna mwamba mwingine Asinki, eh? Tunasubiri nini wananchi? Lakini niwape siri. Niwape siri. Mwaka jana sisi tumechukua mengi matano ya Tanzania hii. Tumechukua yote, si ndio? Maana yake hakuna ambaye anatutisha hapa. Tunataka twende wapi? Wapi? Tunaanza tarehe 12. Alafu tarehe 16 tunaongeza kidogo tu. Kidogo tu tunaongeza 16. Tunaenda kumalizia wapi? Angola, tunaanza shughuli yetu. Wananchi, mwaka huu tumesema tunarudi kwa Mkapa. Kwa nini? Kwa Mkapa, ili kila mechi kila mwana Yanga awepo pale, tujaze kila gemu. Tunaanza kujaza tarehe 12. Daima mbele, daima mbele. Hebu mimi nimeambiwa niwasalimie, nimewasalimia. Salamu zangu zimefika.
Salamu za rais wenu pia nimezifikisha, anawaambia atawaona tarehe 12. Baba Suda ananiambia nataka kuwasalimia kidogo.
Wananchi oye! Tunapiga, tunapiga. Wananchi oye! Wananchi oye! Semaji, hapa kuna wananchi kweli? Wananchi mpo? Wananchi oye! Wananchi oye! Ile siku tuliokuwa tunaisubiria kwa hamu imewadia. Tarehe 12 wananchi wote tunakutana kwa Mkapa kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi. Wananchi, hii sio ya kukosa. Tujumuike kwa wingi tuoneshe uzalendo wetu. Wananchi toka mkoani, toka mtaani, toka Instagram, toka Facebook, toka TikTok. Twendeni kwa Mkapa tukaujaze uwanja. Ni siku ya kutambulisha kikosi. Ni siku ya kutambulisha kikosi kilichopikwa kisomi, kikosi kilichosajiliwa kwa akili. Au niwape rasharasha kidogo kikosi kipya? Niwape rasharasha? Tarehe 12 mtaujaza uwanja. Namba 1, tunaanza na goalkeeper, screen portrait, mlinzi wa ndoto, anasimama golini kwa utulivu. Akiona mpira unakuja, anasema kwa upole, karibu, lakini sio leo. Mnataka mjue ni nani? Tukutane tarehe 12. Namba 2, beki wa kulia, mheshimiwa wa ukuta, mwenye miguu ya kazi, moyo wa chuma. Akikukuta karibu anasema hapa hapa hakuna njia. Mnataka mjue ni nani? Mnataka mjue ni nani? Tukutane tarehe 12. Tunapiga, tunapiga. Eti yeye tuna skani. Eti yeye tuna skani. Kuskani ndo kucheza. Hawafanyi mazoezi, wanaskani.
Malize adhana.
Ligi ikianza anasema GSM anaharibu ligi. Wanasema GSM anaharibu ligi. Nyie endeleeni kuskani. Asante.
Bwana, mmemsikia Suda eh? Kwa nataka niwaage, lakini nasema huyu sasa mimi ngoja nimpe zawadi kama wana mtoto wa Simba. Wananchi, bwana, nilisahau kitu kimoja. Wageni wetu ni majirani zetu, wanatoka nyuma tu hapo Tanga, Wanakuja hapa kutoka nchi ya jirani zetu, si ndio? Nimeona wameanza chokochoko. Wanasema sijui wao wamezoea bahari sijui nini. Waambia sisi wananchi ndo tunamiliki bahari, hatuiogopi, si ndio? Tarehe 12 tukawajazie bahari pale kwa Mkapa. Itajaa eh? Tuwaoneshe kwamba bahari sio inafika mpaka kwa Mkapa. Alafu magoli watakayoondoka nayo watachagua wapakie meli gani kwenda nayo kwao, si ndio? Daima mbele, daima mbele. Asanteni sana wananchi.
Tunashukuru kwa muda wenu. Sasa nendeni mkapumzike. Mzee Mpili, njoo kidogo usalimie. Hebu salimia kidogo.
Wananchi oye! Wananchi oye! Nimekubali kweli watu wametimia, nimekubali kweli watu wametimia, kweli watu wametimia, nimekubali mwitiko mzuri, ni maimani kabisa ndio uwanja wa Mkapa na imani uwanja wa Mkapa kama ndio hii leo katika ufunguzi Yanga Day hii, na imani kabisa uwanja Mkapa utajaa. Nikisema kama Mzee Mpili, mimi mnanijua. Kateni tikiti, jaze uwanja, weke rekodi ya kutosha. Hii ndio Yanga. Hao ndio wananchi. Hawa ndio wananchi. Nimekubali kama mimi nimekubali kwa lilivyo. Asanteni sana, sina maneno mengi, maneno mengi yako tarehe 12 panaja uwanja kwenda tarehe 16 mwezi wa 9. Asanteni sana.